Hususan kipindi cha mwisho wa mwezi wa Disemba skuli zinapofungwa. Kwa hiyo tunapata kesi nyingi za watoto kuzama baharini.
Asante.
Kupitia kituo chetu hicho cha Diving Center tutafundisha watoto kuogelea na tutaanza na kwenye maskuli.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaofuata ni watu wenye ulemavu. Wa kwanza ndugu Adam Halidi Suleiman, wa pili ndugu Hamisi Yusuf Maleka, na watatu ndugu Salmin Amon.
Vile vile tutafundisha rika mbalimbali zikiwemo watoto wa kike, wa kiume. Tumeanza kuchukua wanafunzi kwa sababu wao ndo kesi nyingi changamoto tunazozipata wanapokwenda kuogelea wanazama. Tunajua watoto wanapokwenda kucheza baharini wanaenda kundi, lakini mara nyingi mwenzi wao mmoja anapopata tatizo, wale wengine wanakimbia kwenda zao nyumbani badala ya kuweza kumsaidia yule mtoto. Kupitia kituo hicho tukiwafundisha wale watoto kwenda kuogelea, badala ya kumkimbia mwenzi wao wataanza kwenda kutoa msaada.
Kuhakikisha kwamba maeneo yenye mizunguko ya maji kama swimming pool, maeneo haya yawe na kingo za kuweza kutoruhusu watu kuingia tukiulaini. Lakini pia eneo moja ni suala la kuhakikisha kwamba maeneo haya yaliyozungukwa na maji, basi kunakuwa kuna walinzi maalum kama lifeguard ambao watasaidia pindi anapotokea hizi changamoto kuweza kuokoa maisha. Lakini eneo la tatu ambalo ni la msingi muhimu zaidi nalo ni suala la taaluma. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzetu Wizara ya Elimu, tunaona pana haja ya kuingiza mtaala wa masuala haya ya kuzuia kuzama, lakini ya kufundisha jinsi ya kuogelea na kujiokoa yawemo kwenye mtaala wa elimu ya msingi na sekondari. Hiyo ni sehemu ya kushajihisha jamii.